Tunashuhudia namna gani ambavyo mitandao ya kijamii inaweza kuleta faida endapo inatumika vizuri kwa kuingiza kipato ama kutoa taarifa katika vyombo vya ulinzi na usalama kuhusiana na matukio mbalimbali. Tunashuhudia jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kupitia kamanda wake ACP Benjamin Kuzaga akitoa taarifa ya kumshikilia mwalimu wa shule ya sekondari ya Loira iliyopo mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya aitwaye Peter Emmanuel mwenye umri wa miaka 29 pamoja na mlinzi wa shule hiyo aitwaye Haruna Isa mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Iwala kwa tuhuma za kumshambulia kwa viboko sehemu mbalimbali za mwili mwanafunzi wa shule hiyo wa kidato cha 4 aitwaye Lawrence Nicolaus mwenye umri wa miaka 16 mkazi wa Mwangake. Hii hapa ni taarifa zaidi ya Kamanda Kuzaga kwa ufafanuzi zaidi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya limeona ni vyema litoe ufafanuzi kuhusiana na tukio la mtoto au mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Loira iliyopo mji mdogo wa Mbalizi katika jiji la Mbeya baada ya kuonekana taarifa hizi zikiwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kwa sababu mitandao ya kijamii haikuelezea bayana tukio zima jinsi lilivyo, tumeona sasa sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tuweze kulitolea ufafanuzi ili kutoa sintofahamu kwa jamii. Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mwalimu mmoja wa shule ya sekondari Loira iliyopo mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya ambaye anaitwa kwa jina la Peter Emmanuel, huyo ana umri wa miaka 29. Na vile vile namshikilia mtu mwingine ambaye ni mlinzi wa shule hiyo anaitwa Haruna Isa, huyo ana umri wa miaka 30. Hao wote ni wakazi wa Iwala. Tunawashikilia kwa tuhuma za kumshambulia kwa kumpiga viboko sehemu mbalimbali za mwili huyu mwanafunzi wa shule hiyo ambayo nimeitaja, ambaye ni mwanafunzi katika kidato cha 4 anayeitwa Lawrence Nicolaus mwenye umri wa miaka 16 mkazi wa Mwangake. Ni kwamba tukio hili lilitokea mnamo tarehe 12 Februari mwaka 2023 huko katika shule ya sekondari ya Loira. Mwalimu huyo ambaye nimemtaja kwa kushirikiana na mlinzi wa shule hiyo walimtuhumu mwanafunzi Lawrence Nicolaus kwamba ameiba maandazi matano yaliyokuwa kwenye duka la shule, na hivyo waliweza kumshambulia kwa viboko na kumsababishia majeraha sehemu za paji la uso, mkono wa kushoto na magoti yote mawili. Baada ya kumshambulia na kumjeruhi huyo mwanafunzi siku hiyo tarehe 12 majira ya saa 5 za usiku, baada ya kuona hali ya huyu mwanafunzi ni mbaya, waliweza kumkimbiza katika hospitali teule ya wilaya iliyopo eneo la Ifisi kwa ajili ya matibabu. Na kwa hali hiyo, kupitia wasiri waliopo katika maeneo hayo waliweza kutoa taarifa na ndipo iwezesha jeshi la polisi kufanya ufuatiliaji na kubaini tukio hilo kwamba lipo na kwamba wanaohusika walilificha tukio hilo kwa sababu zao wenyewe. Kwa hiyo jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo lilifika maeneo hayo ya hospitali na kubaini kwamba kweli mtoto huyo yupo na anaendelea na matibabu, hali yake inaendelea kuimarika. Lakini pamoja na hayo, jeshi la polisi liliweza kufanikiwa sasa kumkamata huyu mwalimu anaitwa Peter Emmanuel pamoja na mlinzi anaitwa Haruna Isa. Hao wote wanashikiliwa na jeshi la polisi na taratibu za mahojiano zinaendelea kwa ajili ya kuona tabia hizi za kujichukulia sheria mkononi pamoja na kumjeruhi mtoto, kwa sababu taratibu wanazifahamu na hatukutegemea kwa mwalimu kama yeye ambaye ni mtu ambaye ni mwelewa na ni msomi Anachukua hatua kama hizi badala ya kumfikisha katika kituo cha polisi ambacho kiko hatua chache tu kutoka shule hiyo. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa jamii, kwanza kuacha tabia hii ya kujichukulia sheria mkononi. Madhara yake ni makubwa sana, na huyu mwanafunzi kwanza amemkosesha masomo, lakini pia amempa maumivu ambayo hakutegemea. Lakini tumefuatilia tukaona kwamba ni swala la njaa ambalo nafikiri shule kama shule ilitakiwa ifanye utaratibu wa kuandaa mpango mzuri wa kuwapa watoto chakula na kuondoa hii hali ya mtoto kujisikia njaa na kufikia hatua ya kuweza kudokoa. Lakini kwa mandazi matano kama mnavyoona, na gharama yake ya kila andazi ilikuwa shilingi 300. Kwa hiyo huyu mwanafunzi amejeruhiwa au kupigwa kupata kipigo hicho kwa jumla ya shilingi 1500, kitu ambacho akiendani uzito wa kosa hilo alilofanya au alilofanya na kipigo alichokipata. Kwa hiyo tunawaomba wazazi pamoja na walezi ambao ni walimu waone kabisa kwamba mtoto au walimu wamtambue huyu mtoto kwamba huyo mtoto ni wa kwao, ni kama mtoto wake. Kwa hiyo adhabu aliyoichukua ni kubwa sana. Hata huyu mlinzi adhabu aliyoichukua ni kubwa sana kumwadhibu huyu mtoto. Kwa hiyo waache mara moja vitendo hivi, kwa sababu kwenye jamii kwanza vinatia aibu, lakini pia si jambo jema kumkatili mtoto, kumfanyia ukatili mtoto kwa kiwango hiki. Kwa hiyo jeshi la polisi sasa hivi linakamilisha upelelezi, ikiwa ni pamoja na kubaini ni kwa nini hawakutoa taarifa, na baada ya kukamilisha upelelezi watafikishwa mahakamani. Kwa hiyo kwa swala lililoongelewa kwenye mitandao kwamba wamekamatwa watu wanne, hii ni kuiweka jamii katika hali ya taharuki. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba jeshi la polisi lipo muda wote kutoa ufafanuzi au kutoa taarifa yoyote ya tukio linalotokea katika himaya yake. Na hayo yaliyosikika katika mitandao kwamba wamekamatwa watu wanne, mimi nitoe taarifa tu kwenu nyinyi wanahabari kwamba watuhumiwa tulionao mpaka sasa hivi ni wawili na mahojiano yanaendelea, na pindi timu yetu ya makachero itakapokuwa imekamilisha taratibu, basi hawa watafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Ndimi Hanko Tom Mpanji wa U Media Mbeya.